Unaposikia Shimoni usidhani ni eneo lililojaa mashimo, bali ni uwepo wa mapango haya yenye historia kongwe na inayoenziwa na wenyeji wa eneo hili.
Hiki kijiji kiitwa Shimoni kwa sababu haya mashimo yalikuwa chini ya bahari. Kwa muda wa miaka bahari iliporudi ndipo yalitokezea juu. Kwa hivyo haya mashimo ni maumbile, hakuna mtu alichimba.
Si historia tu ambayo imo katika fikra za wakaazi kuhusiana na mapango haya, bali ni namna yalivyotumiwa.
Waarabu walipendelea kuja mwambao wa pwani. Walipoona shimo walitumia ni mahala pa kuweka watumwa wao kwa muda wa wiki moja, wiki mbili kabla hajasafirishwa Unguja.
Uwepo wa mapango haya yenye mandhari ya giza na kutisha ni kiashiria tosha cha mateso ya watumwa waliopitia.
Kwa hivyo wale watumwa ambao walikuwa wakipatikana nyikani walikuwa wakiletwa mpaka kwenye hayo mashimo matatu, wanaingizwa na kuja chini kwa chini mpaka hapa. Kwa hivyo hii ilikuwa ni kama godown ambayo ilikuwa ikiwekwa watumwa.
Pengine ni mateso ambayo watumwa walipitia katika mapango haya ikawa chanzo cha natija kwa wenyeji wa Shimoni baada ya mapango haya kufukuliwa upya mwaka 2001.
Kwa hivyo katika yale yaliyonuiwa kufanya ilikuwa ni kubadilisha hali ya elimu, kwa sababu Shimoni wakati huo mradi ukianza, kwa bahati mbaya ilikuwa na mtu mmoja aliyebakia wa university, walikuwa wawili na kwa bahati mbaya mmoja akafa, akawa amebakia tu mtu mmoja.
Na hapa gurudumu la kuinua kiwango cha elimu Shimoni ikaanza.
Kufikia saa hizi wanafunzi waliopitia Shimoni Slave Caves at least 4 wamego beyond university. We have teachers, kuna mmoja mwalimu, kuna mmoja ni engineer.
Waama baada ya dhiki ni faraja kwa Bas Mwalago aliyefuzu chuo kikuu cha Kenyatta na shahada ya elimu. Kuteswa kwa babu zake Shimoni humo kumegeuka na kuwa baraka kwake.
Kupitia hii cave ilinisaidia kulipia karo ya kutoka form 1 to form 4.
Huku hazina maendeleo ya Pwani ikipanua mradi huu kwa malengo ya kufikia wasiojiweza, kugharamia elimu yao na afya.
Imesaidia kuchukua vijana wengi, si kupeleka shule tu, bali kununua vitabu kwa shule ziko karibu, kuhakikisha wanafunzi walimu wale ambao hawajaajiriwa na serikali, shule zetu ziko na upungufu wa walimu, inajaribu pia kuwalipa mishahara.
Mashimo haya yaliyokuwa ya watumwa katika eneo hili la Shimoni yamegeuka na kuwa mapato makubwa kwa wenyeji na kuwatuma wanao shuleni. Nikigitonga Nipashe Wikendi kutoka Shimoni, eneo la Shimoni, kaunti ya Kwale.